Gomez mtu hatari.
Kinachowaumiza wanachama na washabiki wa wekundu wa Simba ni kwamba alikuwepo kambini na mbinu za Steve Barker amezipata za kumwangamiza Young Africans.
Sio mbinu tu, hata mababu wao wanawatumia kulogea wote, Sele anawajua wote. Kwa mechi yetu ikifika, Sele anatuambia kuna mzee fulani atapita geti fulani, kuna mzee fulani ataingilia geti fulani, kuna mzee fulani atafanya hiki. Kwa hiyo sasa hivi tuna taarifa zao zote zote. Hiyo ndo Yanga Afrika. Ngoja nikwambie kitu, mimi sasa hivi nakuongelea mpira ili uweze kufanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania, sawa? Sio tu kuwa na timu nzuri, hiyo kitu inabidi ukielewe, sawa? Inabidi uwe na vitu vingi ili uweze kufanya vizuri. Mpira, fitina za mpira wa bongo wewe unazijua, sio? Unanielewa? Kuna muda mimi namtesa. Unajua kwa nini namtesa sana sana sasa hivi? Huyu mimi namtesa kwa sababu kabla ya msimu kuanza na mvuruga kisaikolojia. Simba hapo walipo sasa hivi wanaingia kwa pressure na visasi tu kuiwazia Yanga Afrika. Wametuchukulia Shalulile, wametuchukulia Gomez, ile psychological tumewatocha. Sio, umenielewa? Yaani hawapo stable, hawapo sawa.
Nipo na Bi Kubwa, nipo na Baraka hapa kabuli moja kwa ajili ya kuzungumza michezo, na kubwa zaidi ni kile ambacho kimetokea Young Africans kumtambulisha Selemani Mwalimu. Bi Kubwa, Baraka, uko vizuri?
Kama kawaida, bi kubwa, bi benga, bi hustler, bi business. Ukimwona mwanaume anavuja jasho jua anakataa unyonge.
Umeona mwanaume?
Anavuja jasho jua anakataa unyonge. Tushachoka tena kwa wanyonge.
Hii ya Selemani nayo ni kuvuja jasho.
Ah, mapema sana. Hao si walijua kunya. Wao si walijua kujiita machampioni wakati mawina. Wao si wanajua kubishana na tajiri GSM, alafu wanatangaza pesa zao zipo benki. Si pesa zetu ziko mfuko wa shati, maana yake muda wote zinatoka. Si umenielewa ndugu yangu? Na hichi ndo anachokionyesha tajiri yetu. Tumepiga kwa Shalulile, Shashamani walimtaka, mwisho wa siku tumepiga comeback. Tukaona haitoshi, watoto wadogo lazima tuwaoneshe kwamba sisi ndio Yanga Afrika. Tukate Kenya, tukawaacha wakajijaza, wakajijaza, wakamtangaza mpaka Simba Day, tukawaambia safi, si ndio tunavyopenda. Alafu tukapiga simu moja tu tumalize biashara. Kesho yake watu wanaenda Yanga Day, wanaona hamna surprise, kuna dadeki. Saa 11 watu wanatoka swala, watu wakatia Selemani Mwalimu, vichwa vinauma, kina Kisugu wanalia, kina Mandala wanalia, nalalamika huko, Lozi nauma, kina Bigi Msalamo, kwa nini wanatuaibisha? Mchezaji tumetamba, tumevimba, tumehangaika, mmetuwekea mpaka kwenye Simba Day, lakini mwisho wa siku anaenda Yanga Afrika. Sijui umeelewa? Nasikia za ndani wamejibiana wenyewe, waambia bwana, sisi moto wao hatuwezi. Si ndio maana tunapiga donea, moto wao hatuwezi. Wala wanatajiri anaotia hela kweli, si matajiri wetu wababaishaji. Hiyo nakupa za ndani, wanasema, wanaambia mainfluencer wao, matajiri wetu sisi yaani wabaili, pesa zao mwanangu yani ngumu kutoka. Madeni kibao, yani ukitaka kupewa pesa lazima usaini uingizwe deni. Klabu hatutaki madeni, ndio maana sasa hivi sisi tunahangaika, hata tucheze nao wachezaji kamkumbe kamkumbe. Basi mashabiki zao wamebaki wanalalamika tu. Nikasema ngoja leo niwafuate station hapa. Nije niwaone vijana wangu, niwaone kaka zangu, nione ndugu zangu kina Kisugu wala hali gani. Da, Kisugu leo kwa mara ya kwanza kasahau kunyoa nywele. Kwa mara ya kwanza leo nimemkutana nywele.
Kisugu.
Kila siku ana upala, leo kasahau kupitisha ile kile kiwembe asubuhi, kwa sababu ukiona kipara kama kile lazima kila siku upitishe kiwembe. Hiyo ndo Yanga Afrika. Ya Yanga Afrika huwezi kushindana nao wakiwa wanataka jambo lao, huwezi kushindana nao.
Lakini Baraka, umevaa jezi nyuma umeiandika Feisal, Feitoto. Sasa Ali Shaban Kamwe anasema bado mmoja. Lakini hata pia kwenye baraza la wadhamini namzungumzia Liziwani naye pia anasema bado kuna chuma kimoja. Afu wewe umevaa ya Feitoto. Mbona unatuchanganya?
Ah, bwana, mimi kazi yangu kuwachanganya.
Hebu hata kidogo waione.
Mimi kazi yangu kuwachanganya, na sifa yangu kubwa Baraka Yanga. Sielewekagi, huwezi kunielewa, huwezi kunisoma mpaka uwe na akili kubwa. Yaani na di zako mbili, hiyo di yako moja, huwezi kunielewa Baraka. Yaani inabidi uwe shule uwe nayo. Yaani
Feitoto namba 6. Kumbe namba 6 bado ipo.
Feisal Salum Fei Toto, mchezaji wangu pendwa, mchezaji wangu ninayemkubali, ambaye naamini sio muda wala sio, yani hakutakuwa na muda mrefu, iwe jua iwe mvua, mtamuona tunauzwa Yanga Afrika. Mtajua nyinyi iwe lini, lakini mtamuona nauzwa Yanga Afrika. Huyu ni mchezaji mimi ninampenda, sijui umenielewa. Na of course sisi watu wa mpira hatupangiwi cha kufanya. Kwa sababu ni mchezaji ambaye nampenda, namkubali, ni moja ya midfielder anayefanya vizuri, ni moja ya midfielder anayewakilisha taifa vizuri. Na ndio maana unaona anagombaniwa na Azam, anagombaniwa na Simba na sometimes Young Africans nao tunamtaka vile vile, sio umeelewa? Maana yake ni mchezaji wa daraja la juu. Kwa hiyo mimi na proud kumuona mchezaji ninaompenda mimi, sawa, tangu akiwa yupo Yanga Afrika, sawa, amefika kwenye level hiyo, amefika kwenye standard hiyo. Ndio maana nimetengeneza jezi, nimechukua jezi yangu ya Yanga Afrika nikaipiga Feisal Salum Fei Toto. Maana yake ni kwamba huyu ni mchezaji mimi ninayemkubali, no matter mimi ni shabiki wa Yanga, lakini mchezaji ambaye namkubali. Sijui unanielewa?
Vipi akienda unyamani? Maana na wenyewe wanakuambia,
Hawezi kwenda unyamani, kitu ambacho nikuhakikishie tu, Faisal hawezi kwenda unyamani.
sikia Kisugu anasema kwamba surprise kesho utaiona.
Hicho mimi nakuhakikishia, Faisal hawezi kwenda unyamani. Iko nakuhakikishia. Mimi ndo nakuhakikishia Faisal hawezi kwenda unyamani. Hiyo nakuhakikishia mimi. Utakaponiona nifate nioji, Faisal hawezi kwenda Simba. Hiyo nakuhakikishia mimi. Kama kakwambia Kisugu, kakwambia Bigi Mzalama, kakwambia Mzee wa Saluti, kakwambia hata Mangungu, hata kakwambia Tageni, hata kakwambia yule Magoli, hata kakwambia Mediali, wanakudanganya. Kama wameweza kudanganya watu, Selemani Mwalimu mchezaji wao washinde kudanganya watu na msajili Faisal. Faisal hawezi kwenda timu yenye dhiki, hawezi kwenda timu ambayo wanachangisha mashabiki wao, wanachama wao, yani wanafanya lambilambi kwa ajili ya kumsajili. Faisal hawezi kukubali dharau kama hizo. Sijui umeelewa. Aende sehemu ambayo anajua watu wamekosa kula, watu wamekosa kodi, watu wamekosa sehemu za kulala, watu wameshindwa kuishi vizuri kwa sababu ya yeye kusajiliwa. Faisal hawezi kukubali. Yaani mpaka mpige donea za kuuza jezi ndio mumchukue Faisal. Faisal sio mchezaji wa hivyo. Faisal anachukuliwa na matajiri wa kweli, watu wenye hela, watu ambao pesa ziko mfuko wa shati ndio wanaweza kumchukua Faisal. Sijui umeelewa. Ndio maana Azam FC anaweza kumretain Faisal, na ndio maana Yanga Afrika tunaposema tunamtaka Faisal, watu ni rahisi kuamini kuliko kwenda Simba, kwa sababu Simba anajulikana hana kaliba ya kutoa hela. Sio ndio unaelewa blaza? Yule anakaa vilabu vyenye hela, Azam anatia mzigo, Azam anampa hela. Yanga Afrika tuna uwezo wa kutia hela, tunampa yote hela mtu anayotaka. Muhimu tu makubaliano yafikiwe. Nicho ndo ninachokwambia. Kwa hiyo swala la wewe Faisal kumuona Simba hiyo sahau, haitokuja tu. Mimi niko hapa leo, nimekuja kuongelea hapa leo kaburi moja. Faisal hawezi kucheza Simba na kuonesha Faisal Salum Faisal.
Fei Toto hawezi kucheza Simba.
Mimi hapa tunakutana tunahojiana. Ukimuona Faisal kacheza Simba niambie mimi. Leo Azam wanatangaza jezi zao. Sawa, nakupa hiyo. Leo Azam anatangaza jezi, anaweza kufanya comeback ya Faisal ni Yanga peke yake.
Zizao.
Ni Yanga peke yake ndo anaweza kusema ngoja leo ni nini? Nifanye jambo la ajabu kwenye nchi. Nchi isimame, lakini sio Simba. Mmemshinda Selemani Mwalimu kaweze Faisal, mbona unadanganyana? Selemani yule pale mmemshindwa. Timu ilikuwa inamtoa kwa mkopo, mngesema sisi tunamnunua kabisa. Tieni hela, Arabu anataka hela, hatuhataki maneno maneno. Sasa nyinyi mnaweka pesa, mnaweka maneno mbele, tajiri anakwambia, "Oh, pesa ziko benki." Mbona mnachangishana sasa hivi lambi lambi? Kama pesa ziko benki, inabidi zitoke tu watu wanunue mchezaji. Haya lambi lambi za kununua jezi si mpaka mfikishe jezi 100,000 za nini?
Lakini hiyo si ya Jayrutty. Maana hata kwenye peji ya klabu sijaiona.
Sasa hapo ndo mnatuchanganya, hatuelewi sasa. Ile timu kwani inaendeshwa na nani? Ujue timu nyingine mimi zinanichanganya. Yaani Jeruti na mambo yake, Ukemoa na mambo yake, huyu sijui Magoli na mambo yake. Ile timu inaendeshwa na nani? Yaani ile timu inamsikiliza nani? Tajiri wa ile timu nani? Havieleweki, na ndo mwanzo wa mambo yote haya. Hata Selemani Mwalimu amemshindwa kwa sababu hiyo, hawaeleweki. Waarabu wanataka, watu weupe wanataka kufanya biashara na watu walionyooka. Sasa hawajanyooka ndugu zako. Mangungu kaenda na lake. Sijui umeelewa? Magoli kaenda na lake. Huku Jeruti kaenda na lake, huku Mo kaenda na lake. Sasa namsikiliza nani? Nyinyi mshasema mna hela ziko benki. Mmemnyima mwenyekiti wenu Mangungu asiongee, hata nafasi ya kuongea kwenye Simba Day hakupewa. Sawa, haina shida, mlompa nafasi basi hawatoi kimasomaso. Anawaambia pesa ziko benki, kutoka hazitoki. Pesa zinazotoka ni zile ambazo hazipo benki, ziko kwenye mfuko wa shati. GSM anatia hela. Tuna hata hajaongea kwamba pesa ziko benki au zipo wapi. Kwani mimi nikikuuliza swali, wewe hela zako unaweka wapi?
Benki ni akiba yangu ndio inakaa huko, lakini bajeti yangu ninayo mfukoni.
Kila mtu anaweka hela benki hapa. Kila mtu anaweka hela benki, lakini kuna kipindi kikifika hela inabidi itoke benki ikae mfukoni. Sio, umeelewa? Haiwezekani wewe unataka kwenda kutoa posa alafu weka eti hela unamwambia baba mkwe, mimi ngoja ni kwanza ni withdraw. Niende benki NMB. Kuna kipindi kikifika hela inabidi ikae mfukoni. Yanga Afrika anatembea na mwanasheria hapa, anatembea na kibunda hapa. Mchezaji akitekenya tu pa, kwa sababu kipindi cha usajili unaweza ukaongea naye, ukimpa mgongo tu mwenzako kaja kamaliza. Sio, umeelewa? Sasa ili uweze kumaliza, ili uweze kuwin mabato, lazima uwe na mwanasheria muda wote, uwe na makaratasi muda wote, na uwe na kibunda muda wote. Sasa tajiri yenu unaambia pesa ziko benki. Ah, Jumapili unatoa benki gani hela? Jumapili unatoa benki gani hela? Na Yanga sisi tumemchukua lini? Biashara imefanyika Jumapili.
Jumapili ndio mmemaliza.
Sasa je, nyinyi si pesa ziko benki?
Lakini Baraka alikuwa kambini jana na Simba.
Nakwambia kuwa kambini sio issue. Oya wewe vipi wewe? Kuna wachezaji wa watu wako kambini huko. Nenda Chelsea pale, kuna mchezaji anataka na Madrid yuko kambini pale. Sijui Rodri ana train kama kawaida na Manchester City, tayari mchezaji wa Barcelona. Kuwa kambini sio issue. Watu wanaangalia mkataba unasemaje. Si unanielewa blaza? Ah, ndugu zetu wanadanganywa sana. Mimi kuna muda inaniuma kweli, mashabiki wa Simba wanadanganywa kila siku, kila siku. Alafu watu kama akina Kisugu wangeweza kuwatetea, ndio kwanza na wao akina Kisugu wanatumika tu. Mimi sina kwambia ukweli. Wakina Kisugu ndio ilibidi wawatetee. Huyu hapa Kisugu, yule yuko wapi na kipara chake? Wewe Kisugu wewe. Wewe Kisugu wewe.
Washabiki wa Simba wanakutegemea wewe. Huyo kaja.
Amekuja.
Kaja. Usije nikionyesha Feitoto anarudi yule. Haya, rudi, rudi. Rudi.
Kaniita kakake kwa sababu kaniona nimependeza.
Amekuita kaka.
Ndio influencer ambao nimevaa kiatu cha 450,000. Mulika mulika na nusu.
400,000? Sio mbaya.
Mulika watu wakione. Alafu mulika influencer wa Yanga alivyovaa na influencer wa Simba.
Sio mbaya. Mimi naamini kavaa kiatu cha 450,000 kwa sababu kwa jambo alilofanya kwa yule Selemani Mwalimu lazima influencer apewe hela kama hivi. Kudanganya umma, kuaminisha umma wote kwamba Faisal nani anaitwa nani Selemani anakuja kucheza Simba alafu mwisho wa siku anaenda Yanga, lazima avae viatu. Na wale nimeona vile viatu wanaovaa vile zote zile pesa za wala Simba zinakwambia ukweli. Zile zote zile wakina Kisugu anapendeza. Mimi naambia ukweli, yani Simba wako tayari watoe hela waonge mainfluencer, watoe hela waonge waandishi wa habari, watoe hela waonge wachambuzi kwa ajili ya kufunika madudu yao na maovu yao. Simba ndo wako hivyo. Ila kutoa hela kusajili, yaani kutoa hela wasajili, huo mtihani utasikia anaanza kupiga na simu. Mo una shilingi ngapi? Jeruti una shilingi ngapi? Trageni una shilingi ngapi? Na Trageni sasa hivi kawasusia, akawaambia no, ngoja nione kama mtaweza kupeleka timu hiyo. Kaka mbali kama hivi anawaangalia tu. Nyie fitina za mpira mnazijua, figisu mnazijua. Wewe unamaliza biashara ambayo ipo Morocco, hivi Wydad iko wapi? Morocco.
Morocco.
Unamaliza biashara ipo Morocco. Alafu wewe umekaa Tanzania, umekaa na tumbo lako hapo, umekaa na kipara chako, kwetu kwa kutumia simu. Yes, simu kapanda ndege mwenyewe kaenda kumchukua Shalulile. Kipindi kama hiki inabidi kuwe na viongozi wenye maamuzi magumu wanaojua kujitoa, kujimaliza. Si unanielewa? Nani tena? Mwalimu nini?
Selemani.
Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu.
Hey.
Nipo hapa kaburi moja na mashabiki wa Simba wanalia, wamefunga matanga hapa, wameanza kupeana visheti na kahawa, wanaomboleza. Ulichowafanyia kitu kibaya sana Selemani. Yaani ulichowafanyia leo ndo wamegundua ile Selemani we Sele. Sele. Yaani leo ndo wameelewa maana ile nyimbo ya Selemani mashabiki wa Simba. Wamesema wewe ni mtu hatari, mafia sana. Lakini kawaambia wasikulaumu. Shida ni kwamba sisi tuna tajiri wa kweli, tajiri ambaye hana kona kona, pesa zake ziko mfuko wa shati, pesa zake haziko benki. Kwa Selemani nakuomba relax, nenda kaungane na timu Zanzibar, ikiwezekana kesho akande. Asante kaka, nafanya interview. Nimemaliza.
Sele.
Selemani huyo. Selemani huyo.
Lakini Baraka,
Wanamuita Gomez, mtu hatari.
kinachowaumiza wanachama na washabiki wa wekundu wa Simba ni kwamba alikuwepo kambini na mbinu za Steve Barker amezipata za kumwangamiza Young Africans.
Sio mbinu tu, hata mababu wao wanawatumia kulogea wote, Sele anawajua wote. Kwa mechi yetu ikifika, Sele anatuambia kuna mzee fulani atapita geti fulani, kuna mzee fulani ataingilia geti fulani, kuna mzee fulani atafanya hiki. Kwa hiyo sasa hivi tuna taarifa zao zote. Zote. Hiyo ndo Yanga Afrika. Ngoja nikwambie kitu, mimi sasa hivi nakuongelea mpira. Ili uweze kufanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania, sawa? Sio tu kuwa na timu nzuri. Hiyo kitu inabidi ukielewe. Sawa? Inabidi uwe na vitu vingi ili uweze kufanya vizuri. Mpira, fitina za mpira wa bongo wewe unazijua. Sio, unanielewa? Kuna muda mimi namtesa. Unajua kwa nini namtesa sana sana sasa hivi? Huyu mimi namtesa kwa sababu kabla ya msimu kuanza na mvuruga kisaikolojia. Simba hapo walipo sasa hivi wanaingia kwa pressure na visasi tu kuiwazia Yanga Afrika. Wametuchukulia Shalulile, wametuchukulia Gomez. Ile psychological tumewatocha. Sio, umenielewa? Yaani hawapo stable, hawapo sawa. Yanga Afrika pale mwenzako yuko very comfortable, yeye anajua kucheza mechi zake na kufocus na ligi. Wewe una mahasira yako, unacheza ligi na mahasira. Hiyo ni psychology watu wanatumia. Sijui umenielewa? Hiyo ni psychology. Kumbuka chama kilichotokea. Sijui umenielewa? Kumbuka Bernard, unakumbuka ile? Wewe kumbuka, angalia kuna sajili zinafanywa kwa majamu, hawagundui, hawashtuki. Sijui umenielewa? Hiyo ndo Yanga Afrika. Alafu kingine ndugu yangu inabidi ujue, sawa? Huu mpira wetu una mambo mengi sana. Mpira wetu una mambo mengi. Maratiba ya NBC magumu. Sio, umeelewa? Yaani NBC Premier League ratiba zake hazieleweki. Mnaweza mkacheza back to back hapa mnapishana siku mbili. Sio, unanielewa? Lakini ukiachilia hiyo intensity, kuna muda ligi inafika intensity inakuwa kubwa. Sio, umeelewa? Majeruhi yanaanza kupatikana. Sio, umeelewa? Kuna muda unakuta ratiba inaibana kweli kweli. Sasa je, naomba nikuulize. Una wachezaji wako wawili namba 9. Alafu unakutana scenario kama hizo, ratiba ngumu, sawa, majeruhi yanakuandama, ndio yale unachukua namba 11 anasimama namba 9. Yanga upuzi hatutaki. Msimu wa mwaka jana tulikuwa na namba 9 sawa. Clement Mzize kabla ya kuumia, Mwanengo, sawa, Dube na Depu. Je, mwanzoni walibeza, tuna wachezaji wengi kwenye namba moja. Si umeelewa? Unakumbuka mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6 Yanga Afrika ilikuwa na ratiba ngumu mpaka mimi nikalalamika nikazingua hadi na TFF kama unakumbuka. Dube majeruhi, Depu majeruhi, Mzize tayari.
Akabaki Mwanengo, mnakumbuka? Yanga inacheza mechi 4 na Mwanengo striker. Leo hii unashangaa nini kumuona Peter Shalulile, Sheikh Toure, sijui umeelewa? Unamuona pale Clement Mzize na bado tumeongeza Selemani Mwalimu, unashangaa nini? Unashangaa nini? Kuna muda utafika inabidi, yani inabidi uwe na kikosi ambacho uwe na options. Leo hii namba ya Shabalala kuna Shabalala, kuna Sheda Kiboka, afu kuna dogo yule mtoto mdogo yule Mwarabu mtoto wa Ilala yule. Anajua mali. Yaani anakula rojo ila mali anayopiga ya kula dona. Ukija huku namba 2 kuna mtu anaitwa Yakwasi Atoula. Sio umeelewa? Lakini kuna Kibwana Shomari, bado kuna mtoto anaitwa Abdul nani?
Abdunasir.
Katoka Abdul Nasir katoka Mashujaa. Watu wa manake no matter what lazima Yanga iwe bora kiwanjani. Kuwa na majeruhi, kuwa na ratiba ngumu, lazima Yanga ibaki hiyo. Sasa naomba nikuulize wewe, kwenye Simba unaiona, mtoe Rushine De Reuck, mtoe Libasse Gueye, aumie Kagoma, kuna Simba? Hawaoji wakina Kisugu hawezi kuoji. Toa watu watatu, kuna Simba? Nenda Yanga Afrika, mtoe Duke Abuya, kabaki Maxi Nzengeli, kabaki Mudathir Yahya, kabaki Damalo, kabaki Ngoma. Si unanielewa? Nenda pale mtoe Dickson Job, kabaki Babaka. Sijui umeelewa? Kabaki yule nani yule dogo, kuna beki tumemchukua kutoka nje. Sawa, kabaki Mwamnyeto. Sijui umeelewa? Kabaki na dama mwingine yule tulimchukua Mashujaa pia namba 5. Unanielewa?
Nakuelewa.
Haya, njoo kwenye midfield namba 10. Okelo Pama jeruhi. Na option ya Kwangwanda mimi anacheza namba 10 vizuri. Sawa, na Mudathiri haya basi anazima namba 10 vizuri. Sawa, na Dogo Chuga anaweza kuzima namba 10 vizuri. Si unanielewa? Nakutajia options hizo ambazo Yanga Afrika wapo nazo. Wao hawana. Na dogo yule tumemtoa wapi? Panaitwa KMC. Juzi kaubonda, kila mtu kaona uwezo wake kwamba yule namba 10 anaweza kucheza. Kuna muda mpaka nikamkumbuka Miquissone wa Simba mwanangu. Mnyonge mnyongeni sifa yake mpeni. Si umeelewa? Hawa watu walikuwa na kikosi mwaka huo. Mimi nilikuwa naeka chupi chini.
Mambo yalikuwa magumu.
Simba ina Kagere, Simba ina Bwalya, Simba ina Chama. Si umeelewa? Simba ina Kahata. Simba ina nani nani wale? Boko wa moto. Si umeelewa? Kwa nini wasipate matokeo? Ai, angalia ile Simba unaiona sasa hivi. Afu wanajazana station wanadanganya watu hapa. Sisi tuna secretary nani?
Ibrahim Doumbia.
Kuda dadeki.
Osman.
Sasa yule si wange, yani yule akimtreni kuwa beki namba 5 atawasaidia sana yule. Mimi nakwambia ukweli, ana mrefu kapanda. Hana anachojua zaidi ya kubutua na kupiga vichwa. Kwa namba 5 anacheza vizuri anazima. Si umenielewa mwanangu? Eko kuna muda yani hawa mabwana wanavyoendelea sisi tuna enjoy. Kuvuja kwa pakacha, vita Mkizi, mtu wa bara sio mtu wa pwani.
Na kuya mchukua.
Watu wa pwani tunaelewa. Yaani Mkizi huko wamepiga na vitu wanadondokea tu kwenye chombo. Pwa, wewe ushavua muda huo unarudi na kitoweo nyumbani, unarudi na biashara. Ndio wanachokifanya. Sio unanielewa? Yaani hawa wana muda mrefu sana wa kuteseka na Yanga Afrika. Timu uongozi tu haumtamanishi mchezaji kuendelea kuwepo kwenye timu. Kila siku migogoro. Kila siku lawama. Wewe unadhani Shabalala kwa nini anafurahia, anashangilia, yani kwenye Yanga Day anacheza? Sio kama haipendi Simba Shabalala. Sio kama ana bifu na Simba. Sio umeelewa? Ila anaona alipotoka na alipokuja yupo salama. Sio umeelewa?
Baraka, tunaingiaje kwenye dabi?
Sasa mimi unaniambia washajifia. Sasa hivi tu washakufa. Yaani sasa hivi tu washaona washakubali. Yaani kama ni kuku kashapigamia kashapiga goti. Yaani mchungaji unaweza ukachunga kwa noruku. Unachinja. Kashapiga goti tena ngamia. Unataka nini wewe? Huyo kashapiga goti, wanaenda Zanzibar wapole. Nasikia walikuwa wanatamani kwenda kwa kuogelea wachangamke. Mimi sina kwambia ukweli. Wewe unakutana na kosi alichokuwa nacho Yanga Afrika. Wewe mwenyewe ukiangalia kikosi chao maskini wanaangalia. Walichobaki sasa hivi kuwaza uchawi na urogi. Yaani sasa hivi matawi ndio amepewa timu. Sasa mkileta uchawi na urogi, mkileta uchawi na mlogi, mpira sasa hivi haupo hivyo, tofauti na zamani. Zamani Yanga na Simba zikicheza, huoni mpira, unaona matokeo tu. Ila sasa hivi tusemeni ukweli, tukiona Simba na Yanga zinacheza mpira upo haupo?
Kana.
Unajua kwa nini? Wamekuja makocha professional, wamekuja wachezaji professional ambao wamekuja kutengeneza profile zao na kutengeneza status zao. Hawataki maelekezo kwamba eti leo Yanga ashinde au leo Simba afungwe. Kocha ukimwambia story hizo anakuambia wewe usiletee pigo hizo. Mimi nimekuja kutengeneza status zangu. Mimi mchezaji nimekuja kujitangaza. Kwa sababu Tanzania tushatoa wachezaji wengi, Mayele katoka hapa, Aziz Ki katoka hapa. Si umeelewa? Watu wanaona kwamba pale ni kisima. Si umeelewa? Kwa hiyo akija anataka kujitoa kweli, wewe utampangia matokeo eti oh, Simba kashafungwa sana na Yanga, inabidi leo hii ashinde ili nchi ikae sawa. Nani kakwambia? Yaani safari ukiwa mbovu unapigwa hata mara 60. Ukiwa mbovu hata mara 60 unapigwa na mama anakuangalia hivi. Kama mnategemea backup ya juu, mnaangaliwa hivi.
Hamna sasa hivi huruma sio malezi, sio maisha haya. Tengeneza kikosi, wekeza kwenye timu, si umeelewa? Mna kazi ya kufukuza watu kila siku, mnafukuza watu. Kuna watu pale Simba hawafukuziki, hawaondoleki, na wao ndio wapo kwenye jikoni, kwenye benchi. Maana yake nini? Ila Yanga Afrika kwanza sheria yetu moja. Anayebaki na kuheshimika ni shabiki tu na mwanachama. Si umeelewa? Kiongozi unakuja na utaondoka. Si umeelewa? Hiyo ndio Yanga Afrika. Si umeelewa? Mchezaji utakuja, utatumika, tukikutaka kukuacha tunakuacha, tukiona tunaendelea tunabaki kitu kuendelea na wewe utabaki. Sio sisi hatulelei watu. Angalia kule watu wanalelewa. Mchezaji amesimu 16 kwenye timu. Sasa wewe mchezaji au tena kocha mchezaji? Na wakija wachezaji wadogo wenye viwango anawapiga misumari, hawang'ai. Haya mambo Yanga hawezi kuyakuta.
Mimi nikushukuru Baraka.
Asante baba.